Kampuni zetu hizi mbili zinahusika na kuwezesha biashara na uwekezaji kati ya China na Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tuna kampuni mbili, Tanzania na China. Sasa leo tumewakaribisha wageni waliofika ambao wamekuja kwa ajili ya kutafuta uwekezaji na biashara kutoka China. Sisi kama kiungo tumewakaribisha hapa kusudi waweze kuwasiliana na wajasiriamali walioko Zanzibar, hasa hasa wanawake na vijana, sana sana wanawake na vijana ambao tuliwaandaa waweze kuonyesha wanachoweza kufanya, na kama mlivyoona walivyopita mara ya kwanza na watapita mara ya pili, wameonyesha kufurahishwa sana na baadhi ya vitu walikuwa wanataka wanunue hapo kwa hapo. Kwa hiyo tunafikiria kwamba kutokana na zoezi hili kuna jinsi ambavyo baadaye wajasiriamali wa Kizanzibari wataweza kupeleka bidhaa zao sokoni China au kupata ushirikiano na wafanyabiashara wa China. Hii ndio madhumuni makubwa ya siku ya leo.
Labda lengo hili ni kwa Zanzibar au Tanzania nzima?
Kusema kweli, kwa kampuni inafanya kwa ajili ya Tanzania nzima, lakini kwa tukio la hapa sana sana limewalenga wajasiriamali wa kina mama wa Zanzibar, lakini tumewakaribisha pia wajasiriamali wa Kitanzania, wa Tanzania bara. Wapo wakina mama ambao nao watapata siku yao maalum kuonyesha mambo yao, lakini tuna wanawake wanaoonyesha kwa leo bidhaa zao ni wanawake wa Kizanzibari. Tumefanya kitu kilichochochea sisi kufanya hivi ni kwa sababu kuna kipindi tulipeleka watu China kuonyesha bidhaa zao kule kwenye maonyesho ya Kichina, tukashiriki kule na lakini tukaona kwamba nao wa China wanaweza kuja huku wakashirikiana nasi wakaona hali halisi. Sisi tukipeleka vitu vyetu labda kama vina upungufu, hapa hapa tutakapowasiliana nao kuna jinsi ambavyo tutafanya uboreshaji na tunafikiri itainua uchumi wa wajasiriamali.
Lengo hasa ni kuwawezesha wanawake wajasiriamali kutoka kwenye level ambayo wako nayo sasa hivi kupata level nyingine, na hususan kwenye masuala ya packages, masuala ya marketing, kwa maana wanatengeneza vitu vyao lakini mauzo na sehemu za kuuzia ni chache na hafifu. Kwa hiyo tumeleta huu mkutano ili waweze kufanya B2B na wageni kutoka China ambao wote ambao wamekuja hapa ni investors kule China. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wanawake wetu kutoka Zanzibar watapata mawasiliano na direct investors ambao baadaye watafanya nao kazi za kupeleka bidhaa zao ambazo tayari zimekamilika kutoka Zanzibar. Kwa hiyo hii itashajihisha viwanda vidogo vidogo hapa Zanzibar kukua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tumewapa moyo wasiogope kama wako na packages mbaya au bado hawajakuweza kupresent bidhaa zao internationally, kwa maana kwamba tutawapa hizo assistance ili kuwasaidia kwamba bidhaa zao ziweze kuuzika kimataifa. Na baada ya hapo watakuwa na uwezo wao wenyewe kushiriki masoko ya mauzo ya kimataifa kule China. Kwa hiyo kutokea hapa watapatiwa pia ratiba itakayohusiana na mauzo ambayo yatakuwa yanafanyika China. Kwa mara hii ya kwanza katika organization yetu tumeangalia kwa upande wa kisiwa cha Unguja, lakini very soon pia tutaenda na Pemba, kwa sababu mara ya kwanza tulifanya warsha ndogo ambayo tulipata wanawake 40 tu, lakini sasa hivi kwa leo wamekuja wanawake wengi zaidi. Kwa hivyo pia upo uhitaji katika kisiwa ambacho kimebakia kule Pemba. Niwaambie tu watu wa Pemba wajiandae, we are ready, na tutaenda pia kwa ajili yao. Hii fursa ni kwa ajili ya sisi Wazanzibari wote.
Na kwa upande wa hapa Tanzania, tumeweza kuwafikia wanawake kwa kuongeza thamani ya vitu wanavyovifanya. Tunaposema wanawake, tunamaanisha kwamba wanawake wajasiriamali ambao wanatengeneza product mbalimbali kwa hapa Zanzibar. Tunawapa thamani au tunaongeza thamani kwa kile wanachokifanya kwa kuwapa elimu kwanza ya kuona ni namna gani wanaweza kuzalisha na kuandaa bidhaa zao katika Utaratibu mzuri unaofuata taratibu za kuexport mizigo kwenda nje. Lengo kubwa ni nini? Lengo ni kuhakikisha kila mwanamke mjasiriamali abadilike, atoke kutengeneza katika kiwango kidogo, atengeneze kwa kiwango kikubwa kwa utaratibu mzuri, lakini pia aweze kuweka product yake kwenye package iliyo bora kwa kuingia kwenye soko la kimataifa.
Actually, we are doing a lot in promoting business relationship between China and Tanzania. I'm also the chairman of Chinese Enterprises Association responsible for investment and trade. So China and Tanzania has been in very good cooperation in terms of investment and trade. China is the leading country to Tanzania for trade and investment. I'm also from Jinhua City. 2 days ago, the governor of Jinhua came to Zanzibar and signed MOU with the mayor of Zanzibar, established the sistership relationship. This is to promote also for the investment between Jinhua and Zanzibar. And today we had a China-Tanzania Investment Forum. This forum, we are having 60 business delegation from Jinhua, and we have also 200 local Tanzanians to B2B meeting. So the aim is to also to establish business relationship between China and Tanzania. So we are always doing big promotion to make sure that Chinese investors to invest in Tanzania and have more business relationship with also Tanzania and Zanzibar.